Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii kama ambavyo nimekujuza, tupo hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. Willibrord, na lengo kubwa hasa lililotuleta hapa kuhudhuria mahafali ya 8 ya vijana wa form 4 ambao wanahitimu mwaka 2025. Ambatana nami sambamba nikupeleke ukaone vitu gani vimeandaliwa. Ni kuna mambo mengi mengi yameandaliwa hapa ndani ya shule hii ya sekondari St. Willibrord. Kuna michezo mbalimbali, lakini kuna hotuba mbalimbali zitatolewa, kuna taarifa mbalimbali za shule zitatolewa hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya St. Willibrord. Na nikupeleke moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV kwenda kujionea na kupata burudani, lakini vile vile kuelimika. Kama ambavyo unajua TRC Mzundu TV ni kisima cha maarifa. Twende ukajionee.
Somo la Kiingereza, makofi tafadhali jamani, tupunguze wivu. Inaweza kuwa kesho mwanao. Makofi mengi.
Jamani, mtoto wa mwenzio ni wako.
Muone kama wako. Aha. Somo la Kiingereza na alitusomea risala vizuri kabisa.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli Kiingereza kile Kiingereza kimelala pale cha ndani cha Ulaya.
Ana slang cha ndani kabisa. Mabibi na mabwana, huyu alifanya vizuri katika somo la Kiingereza ama Wasukuma wanasema English language.
English language. English.
Adelina Boniface Chama.
Adelina Boniface Chama.
Makofi mengi tafadhali.
Wazazi ndio kuchoka huko jamani. Asante.
Tunahitaji madaktari wengi, na moja ya wanafunzi waliofanya vizuri ama bingwa katika somo linalohusisha moja kwa moja mambo ya udaktari.
Ndio. Na wenyewe wanamuitaga daktari pale darasani, dokta
Daktari anakwenda kwa jina la Maganga Emmanuel Sebarua, popote ulipo.
Maganga Emmanuel Sebarua, hata akitembea ni dokta. Wewe unaona hata anavyotembea, wewe mwangalie tu, wewe mwangalie. Mwangalie anavyotembea.
Lakini udaktari haukamiliki bila kuwa na kemia. Na mkono wangu wa kulia nimesimama na mkemia mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa St.
Yes. Na mkemia mkuu wa serikali.
Willibrord, Tanga nzima na Tanzania.
Ambaye amekuwa scientific na Tanzania nzima.
Anakwenda kwa jina la Scientific Grayson Mwakalebe tena.
Grayson Mwakalebe, scientific tena kutoka Mbeya.
Makofi mengi tafadhali. Lakini pia karibu karibu.
Jamani, ndio mtoto wa mwenzio muone. Jambariki leo atabarikiwa wa kwako.
Somo la fizikia haikamiliki udaktari bila kuwa na fizikia.
Ndio. Ndio.
Tunao mabingwa wa masomo ya fizikia.
Ndio.
Aliyeibuka kuwa bingwa zaidi ni Yusufu Muhammad Shaban.
Yusufu Muhammad Shabani.
Makofi mengi sana.
Mara nyingi kwa nini physics kila mwaka ni watu wa haki za wanawake wapo humu ndani au basi?
Ndio. Tuko nchi ya mama.
Lakini kila mwaka ni kuna hii hali kwamba ni au basi.
Uti mgongo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilimo.
Au basi.
Aliyefanya vizuri katika somo la kilimo, agriculture, Frederick Joseph.
Ndio. Frederick Joseph. Huyo ni mzee wa kilimo.
Katika somo pendwa kabisa, somo la mathematics.
Upande wangu wa kushoto.
Ndio, somo la makamu mkuu wa shule, Angela Vumilia Mushi.
Bwana. Ndio. Mr. Suti.
Naomba tumpigie makofi.
Angela Vumilia Mushi tena. Mathematics.
Somo la literature in English.
Jamani, raha sio raha. Ukikaa jamani, mtoto wako kwa form 1, form 2, form 3, mwambie vinawezekana.
Literature in English si mwingine ni Adelina Boniface Chami.
Ndio. Ni yale yale mambo ya Kiingereza eh.
Yale yale.
Huyu dada na Kiingereza.
Yuko vizuri.
I say
Basi tunazo zawadi za wanafunzi, tunasema hawa ni GOAT.
outstanding performance.
Wanafunzi waliofanya vizuri kabisa.
Greatest of all time. Ndio.
Naanza na Scientifica Gleison Mwakalebe. Huyu ni namba 3.
Haya, huyo ni namba 3.
Ndio.
Scientific Grayson Mwakalebe anashika nafasi ya 3 wa muda wote kwa miaka 4.
Huyu ni mwanafunzi bora kitaaluma wa muda wote kwa miaka 4. Outstanding performance. Wa mama jamani, vigelegele.
Jamani, mbona kama nimemuona mama Scientific hapa?
Amewawakilisha vyema.
Mbona simuoni jamani? Hata kumkumbatia mtoto pate naye picha ya pamoja.
Namba 2 wa muda wote, Maganga Emmanuel Sebarua.
Asante sana. Muda wote. Maganga Emmanuel Sebarua. Namba 1 atakuwa ni nani? Nani? Hebu mzazi huyu namba 1 atoke kabisa, aanze kutoka kabisa.
Basi
Hajiamini, hajiamini, atuambie ni nani?
anaitwa Angela Vumilia Mushi.
Vumilia Mushi.
Makofi mengi jamani.
She is the best of the best. Jamani, tunawaombea watoto wetu wafanye vizuri. Na tunawa encourage apambane aingie kwenye List ya top 10.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. Wilbada iliyoko kata ya Kabukunje, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi Chisco wa TRC Mzundu TV Handeni DC.